Funika na kumiliki kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, yenye kunena mema daima, yenye kunena mema daima, yenye kunena mema daima, inene mema mno kwa ajili ya binti huyu katika jina la Yesu. Ubaya wowote wa shetani na ajenda zake kwa jina la Yesu. Toka ibilisi, mapenzi ya shetani nayafuta. Toka shetani, pukutika na ufutike. Wacha huyu, wacha mara moja, wacha usimtese. Toka Ayagagagas, wewe mwache, toka nje, toka nje, pepo haya nenda. Ninafuta kwa jina la Yesu, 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 ninafuta kwa jina la Yesu. Mapenzi yenu yameharibika, mapenzi nazifutilia mbali nguvu zote za shetani, nazifutilia mbali, maana Yesu una sifa zote, una nguvu zote, unajua yote, uko kila mahali. Asante, wewe ni wa milele. Asante Bwana kwa kuyathibitisha haya tena ndani ya kanisa lako, tena ndani ya Tasaha. Asante Yesu kwa kutia uzima.
Jina ninaitwa Mchungaji Vumilia Waileshi Mwasenga, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Mbalizi, mtaa wa Mageuzi, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Na katika ibada ya leo tumekuwa na maombezi, lakini zaidi katika maombezi tumekuwa na binti ambaye amekuwa na tatizo la muda mrefu, ambaye muda sio mrefu anatarajia kwenda kutibiwa pia. Na kabla hajaenda kutibiwa, tumeona tufanye maombezi maalum kwa ajili yake, ili Mungu akawape wepesi madaktari, kwa kuwa yeye ndio daktari mkuu. Wakati madaktari wanamfanyia operation, basi mkono wa Mungu kawepo, halafu tunatarajia kumuona akirudi tena kwenye hali ya kawaida. Wito kwa jamii, wasiwe na mtazamo wowote wa ubaya ama kumshika mtu yeyote kwamba ametenda hilo, lakini wajue ni majaribu ambayo kila mmoja huwa anayapitia. Katika Biblia tunamsoma Ayubu aliyekaa miaka karibia 25 anapita kwenye jaribu, lakini wapo na wengine wengi ambao walikuwa na matatizo ya kutozaa kama kina Hana, nao ilifika mahali Mungu akawasaidia. Kwa hiyo hata huyu pia Mungu atamsaidia, atarejea kwenye hali ya kawaida. Jamii iendelee kumwombea binti Asha, atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Amina.